Pwani, mama mwenye umri wa takriban miaka 65 na bintiye mwenye umri wa miaka 28 wameuawa kikatili ndani ya nyumba yao mtaa wa Mtopanga Kisauni mjini Mombasa. Miili ya wawili hao ilipatikana asubuhi ikivuja damu hasa vichwani kwa kukatwakatwa. Polisi wanahoji huenda viwizi ni wizi wa mabavu, japo hakuna vitu vilivyoibwa kando na kipakatilishi yaani laptop. Mauaji hayo yanajiri miezi mitatu tu tangu kuuawa kwa mama mwingine kwa njia hiyo hiyo katika nyumba iliyoko mkabala na ya leo. Hofu ya wenyeji ni kwamba huenda kinachowaua ni kula kiapo nguoni mwao. John Juma anaripoti zaidi.
Wakazi wamebaki wakimaka mshangao usio mithili yake kuona majirani wao wakichinjwa mithili ya wanyama, na swali lao ni je, mtaa wanaoishi wa Mtopanga umegeuka kichinjio cha wanadamu?
People are found already dead. You can't tell the number of people, how the gang was in itself. We don't have a crew of people who are telling us what they could have seen or whom they could have seen coming here. So we can't know the number of people involved in the crime actually.
My sister kichwa ndo nayokiona kimetoka damu, so maybe there's a cut, na mama the same kwa kichwa.
Na mbona kisa cha awali miezi mitatu iliyopita dhidi ya mama mmoja matokeo yake hayajabainika wazi, na sasa mama na binti yake wote watu wazima wamepatikana katika mtego ule ule?
A similar incident ili happen hapo nyumba ya pili hapo juu kwa jirani. Yeah, kulikuwa na mama hapo jirani naye akapatikana tu hivyo hivyo on a Sunday like this, the body down na there was no screaming, neighbors hawakusikia chochote.
Ni watu ambao wanajua Mtopanga Estate vizuri, wanajua na wenyeji wao vizuri. Sasa hata kama ni watu kutoka nje, bila shaka walipata lead kutokana na wenyeji wa hapa hapa.
Kilio changu ni kimoja, kama ningekuwa hapa halingetokea hili jambo. Moja. Pili, kama nilikuwa mimi nitoke, wangemwekea askari hapa wa kumlinda, maana mama ni mzee na alishikwa na stroke upande wa kulia.
Kutoka Mtopanga nikiripotia KTN, jina langu ni John Juma.